Itakuwa kwa asilimia kubwa sana, sio kwa Dewji tu. Mimi sijasikia Mheshimiwa Rais kasema nini, lakini najua hili halitapita,
Haitopita hivi hivi.
japokuwa hawajapata goli kule Afrika Kusini, hili halitapita.
Halitapita.
Lakini wawekezaji mbalimbali lazima watawekeza bonus, lakini wanazi wakubwa wa Simba, wadau wakubwa wa Simba, vijana hawa leo watakaporejea, nafikiri wako safarini, watapata bonus, watapata mapokeo makubwa, watapata sifa kubwa. Kila mmoja atahitaji kuonyesha alama yake kwenye hatua hii.
Okay.
Ni sawa na ndugu yangu, kama unataka kuoa, siku ya kuoa kila mmoja anakuchangia, ila ukiingia kwenye ndoa sasa ni wewe peke yako unapambana na maisha yako. Kwa hiyo mimi nafikiri Mo Dewji ataweka hela kubwa kwa sababu moja, kwa sababu yeye ni mwekezaji na anawekeza brandi zake pale kwenye jezi ya Simba.
Okay.
Sasa hivi ndio chapa ambayo inaenda viral mjini, ndio chapa ambayo ni babu kubwa kwa Tanzania. Kwa nyakati hizi, watu wasinukuu vibaya, kwa nyakati hizi Simba ndio chapa kubwa. Kwa nini ni kubwa? Kwa sababu kwa sasa Afrika inatajwa. Hakuna media yoyote barani Afrika inaweza ikachambua mpira kwa dakika 10 bila kuitaja Simba, kwa sababu si unawataja wana finali. Klabu bingwa unamtaja Pyramid na nani na Mamelodi Sundowns. Ukushirikisha unamtaja Simba na RS Berkane. Haipiti dakika 10 wachambuzi wanazungumza hawajahitaji Simba. Haiwezi ikaisha nusu saa watu wamekaa kwenye media barani Afrika hawajataja wachezaji wa Simba.
Okay.
Haiwezi kupita nusu saa hajatajwa Pinpin Camara anatoka nchi gani. Haiwezi kupita nusu saa hajatajwa Elie Mpanzu. Haiwezi kupita nusu saa hajatajwa Baba Esther Shomari Kapombe pamoja na Shabalala. Kwa maana namna ambavyo wamedumu kwa miaka mingi, hajatajwa Kibu. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio brandi kubwa ambayo kwa sasa inatajwa. Kwa hiyo Mo, kwa sababu anawekeza Simba, lazima kwa namna yoyote ile brandi yake iendelee kutajwa, na yeye atajaribu kuchangamsha, nafikiri mazingira yatakuwa mazuri. Mafanikio.
Mo Dewji.
65 mpaka 75.
Kwa nini 65 ndo zimefika?
Iko hivi, maendeleo ni mchakato. Sawa? Lengo kubwa barani Afrika ni kuchukua fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ndio hatua kubwa. Kwa nini nasema 75 au 65? Simba ana uwezo wa kushiriki sasa robo finali frequently.
Okay.
Kuvuka mbele hapo inahitaji kuwekeza katika wachezaji ambao wanastahili kuwepo Simba, kuwekeza katika miundombinu, kuwekeza katika management ambayo inaizunguka Simba. Hayo ninayozungumza sio suala la siku moja. Simba inaweza ikawa bingwa wa kombe la shirikisho, Simba anaweza kawa bingwa wa klabu bingwa barani Afrika, lakini kukamata hiyo nafasi muda mrefu, hicho ndicho ambacho tunazungumza, ndicho ambacho Mohamed Dewji anakitaka.
Kumaintain.
Simba sasa hivi ni namba 4 barani Afrika. How to stick, namna ya kukaa hapo kama ambavyo anafanya Al Ahly, hicho ndicho ambacho tunakizungumza. Sawa? Mashabiki wa Yanga kwa hapa Tanzania wanaibeza sana Simba, wanaibeza Simba bila kuelewa nini Simba inakifanya. Simba imeweka records kwamba ana uwezo wa kuingia robo finali, iwe shirikisho au klabu bingwa barani Afrika frequently. Sawa sawa, eh? Robo finali ana uwezo, lakini kuingia nusu ndio mbinde.
Okay.
Sawa, eh?
Lakini amekata utepe tayari
Ila Al Ahly kuingia robo finali, kuingia nusu finali ni mambo ya kawaida, na kuingia finali ni mambo ya kawaida.
sana.
Sawa, eh?
Na wamemfukuza kocha baada ya kushindwa kuingia.
Kwa hiyo Simba, kwa nini nimeipa hiyo rekodi ya 65 mpaka 75?
Ni kwanza alama ile kwenye ile ubora. Juzi tulikuwa tumeona ana alama 43. Mwenzake ana 70 na huko Al Ahly.
Mm.
Siku akifikisha alama 60 frequently anakuwepo hapo. Maana yake tunazungumzia kwamba sasa amekomaa, ameiweza hatua hiyo. Kwa mfano timu kama Real Madrid kuingia nusu finali, finali ni mambo ya kawaida.
Mm.
Hiyo tunaweza kuipa ile hadhi ambapo huku Afrika tumempa Al Ahly. Kwa hiyo kuna safari, kuna safari. Kwa mfano Simba pamoja na kwamba imepiga mafanikio makubwa, kuna mapungufu kwenye kikosi. We mwenyewe tu ukikaa chini unaona, we mwenyewe ukiona, ukilinganisha hata mishahara, kuna timu inaizidi mshahara Simba mbali. Kuna hatua inafika unapaswa umlipe mtu kutokana na kazi aliyofanya.
Okay.
Sawa sawa, eh? Sawa, inawezekana uchumi wa Tanzania hauko mkubwa sana ukilinganisha na nchi kama Misri ambayo wana mtaji mkubwa sana, lakini lazima ifike mahali tuwekeze angalau kwa kiwango fulani ili tuwe na uhakika wa kufanya soka letu liweze kupiga hatua. Serikali tumeona imeweka mazingira mazuri sana. Serikali inaifuatilia kwa hali na mali timu zetu hizi. Umemwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan jana baada tu ya mchezo akawapongeza Simba. Imagine rais wa nchi anafuatilia game hatua kwa hatua, na sio tu kufurahi kwenye nafsi yake, hapana, anakuja public anawapongeza. Sio hiyo tu, naibu waziri wa michezo Hamis Mwinjuma ama Mwana FA alikuwepo kule Afrika Kusini, na baada ya mchezo umeona namna gani ana vibe, ana vibe japokuwa yeye maisha yake yote ni mpira. Umemwona katibu wa habari, sanaa, habari, utamaduni, sanaa na michezo Gerson Msigwa, kila hatua amekuwa akiwepo kwenye nyakati zote na amekuwa akishiriki kutoa hamasa kubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wa serikali mambo yako vizuri, mazingira ya kucheza mpira yako vizuri, na serikali sasa hivi inawekeza sana kwenye miundombinu. Kwa hiyo kwa ujumla mazingira ni rafiki.
Nadi.
Mimi na experience na masuala ya mpira. Kwa level yangu ya chini nimeongoza mpira. Sawa.
Mm.
Nimekuwepo kwenye mpira huu inakaribia miaka 10.
Okay.
Sawa sawa.
Mm.
Mchezo wa mpira wa miguu umeambatanishwa na lawama.
Lawama nyingi. Okay.
Ndio huo ndio, hiyo ndio sifa ya mchezo wa mpira wa miguu, umeambatanishwa na lawama. Kunapokuwa na mafanikio, wewe ambaye umesimamia
Mm.
unasogea kidogo pembeni.
Eh?
Wewe ambaye umesimamia yani mafanikio yakija, wewe vitabu vinakusoma, ila kwenye ile vibe, ile crowd, wewe huwezi kuimbwa.
Unasogezwa. Mm. Kuimbwa, kuzungumzwa.
Hapo ataimbwa kocha bana.
Utazungumzwa kwenye matatizo tu.
Hapo ataimbwa kocha, hapo ataimbwa Shamo.
Eh?
Hapo ataimbwa Kibu Dennis, hapo Elie Mpanzu, Hapo kwenye mafanikio.
Elie Mpanzu. Eh. Eh? Mm.
Lakini kumbe kuna mambo matatu.
Okay.
Kuna maandalizi nje ya uwanja,
Naam.
kuna maandalizi ndani ya uwanja, lakini kuna maandalizi ambaye anabeba mwalimu.
Okay.
Sawa?
Okay.
Yaani kuna ndani ya uwanja kwa maana si daktari si nani nani, lakini sifa nyingine inaenda kwa mwalimu. Haya maeneo matatu yanahusika. Sawa?
Mm.
Kwenye sifa. Huwezi amini hata ambaye ameenda kuandaa chumba cha kulala wakati wa mchezo au ama hoteli nzuri anapaswa kupewa sifa.
Mm. Okay.
Kwa nini? Mpira siku hizo unachezwa kwenye mambo mengi sana. Lakini huyo hawezi kuandikwa, huyo hawezi kumsikia.
Hasikiki.
Yaani hapo Awa ndio atakuwa ameivusha Simba, Elie Mpanzu. Kuna muda msemaji wa timu anaweza kaa kinara.
Msemaji, yeah, msemaji anakuwa na nafasi kubwa sana.
Msemaji kwa sababu alisema hatuishii hapa, hii tunavuka,
tunacheza finali.
Tunacheza finali. Umeona? Misemo yake inaenda mjini kuliko ya Mangungu. Lakini msemaji bosi wake nani? Mwenyekiti wa timu.
Ndio bosi wake.
Ndio ndivyo ilivyo.
Na mwekezaji asikiki kwenye matatizo, ndo anasikika mwekezaji Mo Dewji.
Wanaolalamika ni nani? Wanaolalamika ni
mashabiki na wanachama.
Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu kwa mfano, Simba iko robo finali.
Ipo finali.
Iko finali, sorry. Iko finali. Ije dabi hapa Simba ifungwe. Mangungu hafai kabisa, Mangungu hafai.
Mangungu hafai.
Upepo unabadilika ghafla.
Watu wanasahau kama imecheza finali.
Yaani itengwe dabi kabla ya finali ya nini? Ya shirikisho. Au Simba apoteze. Mangungu hafai. Umeona upepo unabadilika.
Okay.
Upepo unabadilika. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Ni mambo ya kawaida. Alafu Shabiki ana sifa mbili.
lakini naona ni sahihi.
Kushangilia na kuzomea. Na hizo sifa zake hazina utaratibu.
Kushangilia au kuzomea.
Na hizo sifa zake hupaswi kumguide kwamba usizomee.
Nyakati ndo zinazoamua.
Ukipata matokeo mabaya ndio wanakuzomea.
Okay.
Ukipata matokeo mazuri wanashangilia. Na huwezi kuwazuia wasishangilie. Wewe uwanjani goli likiingia unawaambia watu washangilie. Uwanja tu unasimama
wenyewe, yeah.
Mkifungwa watu wanalia tu wenyewe. Inawezekana kuna sababu ya kufungwa. Labda mwalimu alipanga kikosi vibaya. Labda kuna mchezaji alipata kadi nyekundu.
Okay.
Sasa kiongozi anaingiaje? Sawa. Ile kwa sababu ni overall ndio anabeba lawama hizo. Kwa hiyo swala la kutokutajwa Mangungu vitabu vitamwandika. Mwenyekiti aliyekuwepo mwaka 1993 yuko kwenye rekodi pamoja na kikosi chake cha mwaka huo.
Atabakia kwenye vitabu
Lakini mwenyekiti ambaye yupo sasa ataingia kwenye rekodi kwa maana ya kuingiza Simba katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Maisha is all about record.
Rekodi. Mohamed Mo Dewji ndoto yake kubwa ni kuiona Simba ikifanya vizuri kimataifa, alisema wakati anaingia kuichukua Simba na kuwa mwekezaji mkubwa. Na tunaweza tukasema ni kauli yake mpaka sasa hivi imefanikiwa kwa asilimia ngapi au kwa kiasi gani Mo Dewji alichokisema?